Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambapo of course nakusogezea vitu ambavyo ni hot kweli kweli kupitia Hot Data 24. So leo ni moja kati issue ambayo inamhusu msanii kutoka hapa 255 ambaye of course bwana amekuwa akiwa na mafanikio makubwa sana kwenye industry ya music since 2009 mpaka right now 2025, na tumeweza kuona bwana kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya ambavyo hivi bwana vimezidi kufanya game yake bwana imekuwa kubwa zaidi kwenye industry ya music. So mafanikio yake makubwa bwana tumekuwa tukiendelea kuyapima katika namna tofauti tofauti, na moja kati ya namna ambayo tumeweza kuyapima mafanikio yake bwana ni kutokana na vitu ambavyo amekuwa akiweza kuvinunua. Kuna wakati ambapo tuweza kuona kuna video zikitrend akiweza kudai kwamba bwana yeye kwanza havai mabati, anavaa vitu ambavyo ni OG kweli kweli, na ukiangalia mavyeni ambayo anavovaa, majeros yote anayovaa yamekuwa na thamani kubwa sana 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 sana, na of course amekuwa akicontain mamilioni ya fedha kwa kiasi kikubwa sana. So leo bwana kuna picha ambayo imeweza kuonekana akiwa amevaa moja kati ya saa ambayo hii inaitwa Geneve. Ni saa ambayo imetengenezwa na kampuni ya Geneve na of course inaitwa 14 Kilo Yellow Gold Nugget Watch, 14 KT Yellow Gold Nugget Watch, ambayo hii bwana kwa mara ya kwanza ilikuwa inauzwa USD 12,000 ikaja kuuzwa USD 6,999, lakini kithamani ya Tanzania bwana ni milioni 17,830,785.81. Hii ndo thamani ya watch hii ambayo inaitwa Geneve ambayo inaitwa 14 KT Yellow Gold Nugget Watch. Hii ni watch ambayo of course bwana ina value kubwa sana sana, na tuweza kumuona pia akiweza kumvalisha mama yake, na hiyo inamuonyesha kabisa kwamba the way ambavyo anaamini kwamba vitu kama hivi vinaongeza thamani kubwa sana kwa upande wake, na of course vinazidi kuongezeka pia thamani siku hadi siku, kwamba hata akitaka kuja kuiuza hapo baadaye basi anaweza akaja akaiuza kwa value ambayo inaweza ni kubwa zaidi. So imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha ile wealth yake, ukiachana na kwamba ni mtu ambaye anamiliki vitu ambavyo vina bei mbovu zaidi kama vile Rolls Royce yake ambayo anaimiliki, lakini pia ukiangalia watch kama hizi anamiliki machain ambayo yana cost pesa nyingi sana, na of course amekuwa ni mtu ambaye ana value yake ni kubwa sana. That's why pia hata kwenye shows anakuta anaitwa kwa thamani kubwa sana kutokana na vitu pia hivi ambavyo anavimiliki kwa kiasi kikubwa sana. So level ya mafanikio ya Diamond Platnumz imezidi kuwa kubwa siku hadi siku, na hii inazidi kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo anazidi kufanikiwa kwa kasi zaidi haswa kwenye industry ya music mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, ku comment, ku like na kushare, kwa sababu Hot Data 24 bwana inakupa kitu ambacho roho inapenda mpaka hivi sasa.